Kamili saa za Afrika Mashariki. Popote pale ulipo unajiunga nasi kwenye taarifa za TV47 mwendo wa saa 7. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Tung'oe nanga moja kwa moja. Balozi wa Iran nchini Kenya Ali Gholampour amekashifu mashambulizi ya Marekani nchini Iran na kueleza msimamo wa taifa lake kuhusu mashambulizi ya Iran na mataifa ya Uarabuni. Gholampour ameeleza kuwa licha ya mashambulizi hayo, taifa la Iran liko imara. Amehakikisha kuwa ingawa kuna kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Kenya, taifa la Iran halitashambulia Kenya, hata ingawa mashambulizi ya kulipiza kisasi yanaendelea katika nchi mbalimbali za Uarabuni, na kusisitiza kuwa Kenya ina uhusiano mzuri na Iran. Gholampour amesema kuwa Marekani ndio walioanza mashambulizi na hali hiyo ilisababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka kwa Iran.
This is not merely an act of aggression. It is a flagrant violation of Article 2(4) of the Charter of the United Nations and a grave threat to international peace and security. Let me be absolutely clear. The enemies of Iran believed that by assassinating our leader, they would break our resolve. They thought that in removing the symbol of our resistance, they would cause the Iranian nation to falter. They were mistaken. My country asserts its inherent and legitimate right to self-defense. The armed forces of the Islamic Republic of Iran will employ all necessary capabilities and resources to confront these criminal acts of aggression and to repel the hostile actions of the enemy.